Bado mapambano, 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 bado mapambano. Lini? Na nani? Na nani? Tunataka huyo Control. Comrade Power. Solidarity forever. Justice for Baada ya kugongwa na gari ya polisi. This is the site where our bado mapambano, haki ya Dr. Zenaye bado mapambano. Mbio sana, sio jana tu, zimekuwa zikipelekwa mbio sana na tuko na shida sana na hiyo. Comrade Power! Comrade Power! No relenting! Justice delayed. Leo hii saa hii tunataka huyo askari atiwe mbaroni na hiyo gari ilipiga daktari wetu iwekwe wapi? Na leo tumehuzunika sana, maana hapo jana mwendo wa kama saa 1 kamili surgeon wetu ambaye kwa majina anaitwa Dr. Zenaye aliweza kuuliwa katika sehemu hii na gari la polisi. Dr. Zenaye amekuwa akifanya kazi katika Wajir County Referral Hospital kwa takriban ya miaka 4 sasa, na amekuwa the only surgeon tumekuwa naye. Yeye ni kutoka Ethiopia, maana tulikosa kupata surgeon kutoka Down Kenya. Yeye ndio tulimpata, amekuwa akisaidia watu wetu. Na tangu Dr. Zenaye akuje Wajir, tumepunguza sana zile referral ambazo huwa tunatuma Nairobi, maana wagonjwa hawa ambao wanahitaji upasuaji huwa wanahudumiwa katika hospitali yetu ya Wajir. Imekuwa ni jambo la kuhuzunisha sana, mtu wa maana kama huyo katika kaunti ya Wajir ambaye anapoteza maisha yake kiholela namna hiyo, hatuwezi kukubali. Kwa hivyo sisi kama wafanyikazi wa hospitali ya Wajir County Referral na wananchi kwa jumla tunaomba haki kwa Dr. Zenaye na ule askari ambaye alihusika kwa kumgonga Dr. Zenaye na kumaliza maisha yake, tunaomba akamatwe mara moja, maana alimgonga Dr. Zenaye na akakimbia.
We are saddened, and actually the health team have lost a great consultant. We are lost for words because actually we lost him just like that. He usually takes a stroll in the evening. He was strolling along this street. He wanted to have dinner in Titanic Hotel. Unfortunately, that dinner did not happen. We are really saddened, and until we get justice for him, we will actually not be offering any services. The main work of the consultant was to deliver services. If that life he wanted to save was cut short by the person he was to save, actually it is very unfortunate. And we are actually saddened by that action. The vehicle hit him and immediately took off.
Immediately after the accident, we as police officers, we visited the scene. We took the necessary action, and we discovered that the victim had died on the spot. We removed the body to Wajir Referral Hospital mortuary, and actually where postmortem was immediately done, and after which the body was transported to Nairobi, Jomo Kenyatta University Teaching and Referral Hospital mortuary for preservation and further administrative action. Since the deceased, ama the victim in this case, is an Ethiopian national. So far, I want to say that we've launched and instituted investigations over the same. We have so far identified the police motor vehicle that was involved in the accident. And as police, we have also identified the person, ama the driver of the motor vehicle. Right now, Investigations are in advanced stage and appropriate action is being taken against the driver.